Abdalla na Lulu Hassan.
Na mtazamaji, karibu, ikiwa ni siku ya Jumapili, tukitumai kwamba hapo ulipo kila kitu kiko shwari.
Naam, kwa moyo mkunjufu mtazamaji, karibu kwenye Nipashe Wikendi hii ikiwa ni siku ya Jumapili na haya ndiyo yaliyomo.
Of course, with our very good intelligence system, we picked them up. And they have been in the fridge for some days.
Rais Museveni wa Uganda akiri kuwateka nyara Njagi na Oyoo, akiwataja wataalamu wa maandamano.
When he was blocking, they hit one of his fingers. So I'm not sure whether he's gotten help with that.
Mkenya aliyekamatwa Tanzania akitalia simulia masaibu, Tanzania sasa ikiitisha mazungumzo na upinzani.
Vitu zangu vimeenda na maji, chakula.
Maelfu ya watu waachwa bila makao katika maeneo kadhaa ya kaunti ya Trans Nzoia kutokana na mafuriko. Na mwalimu mkuu aliyekuwa ametoweka apatikana ameuawa na mwili wake kurushwa mtoni huko Lugari.
Naam, karibu mtazamaji, tukiwa naye Belinda Phillips. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amethibitisha kwamba serikali yake iliwateka nyara wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo, akiwataja kuwa wataalamu wa maandamano waliofanya kazi kwa karibu na mpinzani wake Bobi Wine.
Naam, katika mahojiano yaliyopeperushwa na kituo cha UBC nchini Uganda, Rais Museveni alikiri kupokea simu kutoka kwa viongozi wa Kenya walioshinikiza kuachiliwa kwa wawili hao.
Na pia alikiri kutumia utekaji nyara kama njia ya kuwakabili mahasidi wake wa kisiasa, akidai kwamba wanatumiwa kuharibu taifa hilo, kama Gatete Njoroge anavyotuarifu.
Saa chache baada ya serikali ya Uganda kuwaachilia wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo, Rais wa Uganda Yoweri Museveni amevunja kimya chake kuhusiana na tukio hilo.
They are very worried about Uganda.
Museveni amekiri kuwazuilia wawili hao kwa siku 38 kufuatia ripoti za ujasusi zilizowahusisha na maandamano nchini Kenya.
Here, of course, we have very good intelligence and we know them. Like, for instance, we have got two Kenyans whom we arrested. They have been with us. I have their names, but I don't remember their names. They came. They were working with Kyagulanyi's group. That they are experts in riots.
Kulingana na Museveni, Njagi na Oyoo walizuiliwa eneo maalum ambako ilichukua juhudi za viongozi wa Kenya kuzungumza naye kabla ya kufanya uamuzi wa kuwaachilia.
We picked them up and they have been in the fridge for some days.
They are cooling.
Now, some Kenyan leaders rang me and said that I should either put them in jail here or hand them back.
Rais wa Uganda anasema wawili hao ni miongoni mwa makundi yanayopata ufadhili kutoka ughaibuni kuzua rabsha, akisema imemlazimu kuwateka nyara wengine mara kadhaa.
So we pick them and then after some time they will release them. It's no problem at all for us.
Museveni anaamini maandamano dhidi ya uongozi barani Afrika ni njama ya kuchukua rasilimali za Waafrika, lakini ni kukiri kwake kuwateka nyara Njagi na Oyoo ambako kumetamausha wengi, kwani serikali ya Uganda ikiongozwa na asasi za kiusalama ilikana kuhusika.
I don't have any information to the effect that they are in police custody. Nor do I have any information that they are accused by police. If I had it, I would volunteer it here without any reservations.
Semi za polisi zilifuatwa na taarifa ya jeshi la Uganda kwa mahakama kuu. Kwenye taarifa yao walieleza mahakama kuwa wamefanya uchunguzi wao na kukagua rekodi zao na kwamba wawili hao hawako mikononi mwao. Maelezo yaliyopelekea mahakama kuu ya Uganda kutupilia mbali kesi iliyowasilishwa kusurutisha serikali ya Museveni kuwatoa wawili hao.
Nobody will disturb our peace.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, nayo familia nyingine katika eneo la Taita Taveta inaomboleza kifo cha jamaa yao aliyefariki nchini Tanzania.
Na familia ya Albert Kamala inasema kwamba jamaa yao alikamatwa Moshi na kupatikana amefariki karibu na mpaka wa Kenya na taifa hilo.
Haya yanajiri huku Mkenya mwingine aliyekamatwa na kuzuiliwa Tanzania kwa siku 8 akisimulia namna safari yake ya kutalii na kufanya biashara ilimtumbukia nyongo.
Na Francis Mtalaki alikutana naye alipowasili nchini mapema hii leo.
Aliondoka nchini kwa basi akielekea Dar es Salaam, Tanzania tarehe 29 Oktoba akiwa na lengo la kusherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na kuwekeza kiutalii nchini humo. Baada ya kufika Dar na kukaa kwa siku mbili, hali ilikuwa tete. Baadaye aliamua kuelekea Zanzibar, ila akiwa safarini maafisa wa polisi nchini humo walimkamata.
After sensing that things might be a little bit tricky, I grill one of the officers. I call him Afande. Ebu, I want you to tell us kama ni vizuri ama kama ni vibaya. Tunatoka hapa lini? Vitu vyetu viko sawa, tuko na kibali, hati zetu ziko sawa, shida ni gani? And he tells us, mambo yenu ni magumu, ipo na wakubwa. I just stepped back, put my head down. That's the first time that I cried.
Ni kilio ambacho anadai kiliandamana na kichapo akiwa na Mkenya mwenzake siku 8 ambazo anasema kamwe hatozisahau.
The only bruises, John, I think John has an injury on one of his fingers. Either, I think it twisted because they hit him. They hit his hand, so when he was blocking, they hit one of his fingers.
Frederick anasimulia walivyoteseka, nafuu yao ikitokea baada ya ubalozi wa Kenya Tanzania kuingilia kati.
It's crowded. There's a 13-year-old, there's a 16-year-old. There is no water in the cell. The toilets are stinking. You step on the floor and it's sticky. Ni kama uji, ni kama unakanyaga uji. That is where you're supposed to sleep. There are bed bugs. You can literally see bed bugs. And that is when I think I told John, it's either we go home or we sleep at immigration or they just kill us.
The problem is our government. Tanzania and Uganda cannot abduct and torture Kenyans without the green light from the Kenyan government.
Ndoto aliyokuwa nayo Frederick, wakili na mwekezaji wa kitalii, sasa anasema haipo tena kwa aliyopitia. Haya yanajiri huku familia nyingine kaunti ya Taita Taveta ikiomboleza baada ya jamaa yao Albert Kamala aliyekamatwa eneo la Moshi tarehe 29 Oktoba kupatikana ameuawa katika makafani ya eneo la Holili karibu na mpaka wa Kenya. Mwili wake ulionyesha alama za kuteswa na kudhulumiwa. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.
Na mtazamaji, haya yakijiri, Rais Samia Suluhu wa Tanzania sasa ametaka mazungumzo na upinzani wa taifa hilo baada ya uchaguzi uliokumbwa na utata na ghasia.
Na wito huu ukitolewa siku moja tu baada ya kukamatwa kwa katibu mkuu wa chama cha upinzani cha Chadema Amani Golugwa kwenye msako wa kuwatafuta washukiwa wa ghasia za baada ya uchaguzi.
Mimi Samia Suluhu Hassan.
Takriban juma moja baada ya kuapishwa kama rais kwenye hafla katika uwanja wa kijeshi mjini Dodoma, Rais Samia Suluhu sasa anataka maridhiano.
Lakini ni dhamira ya Rais Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba tunaanzisha mazungumzo ya maridhiano ili kuhakikisha hata hao wachache wanapata nafasi ya kusikilizwa ili kuwa na taifa lenye amani na umoja na kuendelea kuwa mfano wa utulivu katika Afrika na dunia.
Msimamo wa punde ukionekana tofauti na hali ilivyokuwa kabla ya uchaguzi uliokumbwa na ghasia, usiri na ukosoaji mkubwa wa wachunguzi wa uchaguzi. Serikali ya Tanzania sasa ikionekana kutaka kuwavutia wawekezaji na kurejesha imani kwa walimwengu.
Rais Samia Suluhu Hassan amenituma niwahakikishieni kwamba nchi yetu ni salama na tulivu na iko tayari kupokea wageni wa aina mbalimbali kutoka duniani kote kwa mafanikio ya nchi zetu zote.
Taarifa hii iliyosomwa kwa niaba yake ikionekana na uzito wa kutaka kurejesha sura ya taifa lililokuwa limeaminika kuwa lenye usalama mkubwa wa kisiasa.
Lakini pia nawashukuru viongozi waliotangulia kuzungumza kabla yangu ambao wametoa pongezi za dhati kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Nataka niwahakikishie kwamba hakuna jitihada ambayo Rais Samia ataiacha katika kuhakikisha Tanzania inapata maendeleo, lakini pia amani ya nchi yetu inaendelezwa.
Rais Samia amekosolewa pakubwa kutokana na uchaguzi huo ulioshuhudiwa kuzimwa kwa mitandao na hata vyombo vya habari, waangalizi wa mashirika kama vile Umoja wa Afrika na hata Muungano wa Mataifa ya Kusini mwa Afrika SADC yakisema haukuwa huru na haki.
Na mtazamaji, tukirejea hapa nchini kwa mamia ya watu walioathirika na mafuriko katika eneo la Kapomboi, kaunti ya Trans Nzoia, sasa wanakabiliwa na hatari ya mlipuko wa magonjwa.
Na wakazi hao wamelazimika kuishi kwenye nyumba zilizojaa maji taka na matope kwa kukosa eneo mbadala la kuhamia baada ya nyumba zao kufurika.
Na Colin Shitiabaye alizuru eneo hilo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Hapa ni nyumbani kwa Elizabeth Namachanja anayeishi katika kijiji cha Namanjalala. Ingawa nyumba yake imejaa matope na taka, hana budi kuendelea kuishi hapa kwa sababu hana mahali mbadala pa kwenda. Amekuwa akilala hapa kwa siku 6 sasa.
Vitu zangu vimeenda na maji, chakula, ng'ombe, kuku, hata sina mahali yenye nalala.
Mama Namachanja anahofia kuwa mazingira haya yanahatarisha afya yake. Kadri mafuriko yanavyoendelea kupungua, ndivyo machozi, hofu na hasara zinaongezeka katika eneo hili. Mama huyu na waathiri wenzake pia wanakodolewa macho na hatari ya mlipuko wa maradhi ya kipindupindu na homa ya tumbo kutokana na ukosefu wa maji safi.
Haya maji huja yanaharibu vitu yakienda, lakini saa hii kama wakaaji wa Maliki tumeamua serikali itupatie permanent solution.
Serikali inasema zaidi ya watu 20,000 wameathirika na mafuriko katika kaunti ya Trans Nzoia.
Tulikuwa tunachukua jukumu, maji yalikuwa yanakuja saa 5 ya usiku ama saa 9. Sasa nilikuwa nikiwaambia mkisikia maji mnanipigia simu. Nikikuja saa 7 ya usiku ninaanza kuhamisha wamama wazee
items. So tumekuwa tunapeana msaada wa chakula na pia our partners the Red Cross have come in very very handy as usual.
Kwa zaidi ya miongo miwili, wakazi wa Kapomboi wamekuwa wakikumbwa na mafuriko kila msimu wa mvua, huku juhudi za serikali za kujenga kingo za kuzuia mafuriko zikiambulia patupu baada ya kusombwa na maji.
Long term solution ni nini? Vile tutakuwa tunadhibiti mambo ya maji, mambo ya mafuriko na pia mito kama Sabani ambayo ina break its banks all the time alafu inaathiri watu.
Ni wakazi ambao wanasema kwamba si tu kupata hasara bali pia wanakabiliwa na hali ngumu ya kimaisha na pia uhaba wa makazi katika eneo hili kufuatia mvua kubwa. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Namanjalala, kaunti ya Trans Nzoia.
Na kwingine kwa mtazamaji, walimu chini ya muungano wa KUPPET eneo la Magharibi wametishia kusitisha usimamizi wa mtihani wa KCSE wakilaumu maafisa wa DCI kwa kuchelewa kuchunguza kifo cha mwalimu mwenzao eneo bunge la Lari.
Naam, eneo bunge la Lugari, mwalimu huyo mkuu wa shule ya Munyuki PAG Simon Isiayo alipatikana ameuawa na mwili wake kutupwa mtoni siku 6 baada ya kutoweka kwa njia tata.
Na Mwili Lusige na taarifa zaidi.
Majonzi yametanda eneo la Lugari baada ya wakazi kupata taarifa kuwa mwili wa mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Munyuki PAG Simon Isiaho aliyetoweka siku 6 zilizopita uliopolewa katika mto Kipkaren ukiwa na majeraha mabaya na dalili za kuteswa.
The killing of our principal, it is very unfair. It's very unfair and very unfortunate. We are calling upon the government to make some due process so that those culprits who have done this one should be brought to book.
Walimu wanaosimamia mtihani wa KCSE chini ya muungano wa KUPPET wameapa kusitisha usimamizi wa mtihani huo iwapo hakutakuwa na hatua za haraka.
We are sure if this was someone else, if it was a big person in the government, if it was a politician, there would be arrests that have been made already. But because it is a teacher, this process is taking a very long time. We are not accepting that.
Kama hakutakuwa na step Ambayo report ambayo inatueleza ni nini haswa ilitendeka, sisi we shall be forced to disrupt exams in this region. We withdraw all principles so that we do demonstration as from Tuesday.
Viongozi wa eneo hilo pia wanataka uchunguzi wa kina kuhusu kisa hicho baada ya gari la mwalimu huyo kupatikana likiwa na ishara za ajali, lakini majeraha aliyopatikana nayo yakionekana kutofuatana na ajali ya barabarani.
We want to be told from the accident area, when the accident iliendeka, mpaka to the river, what happened? Kama ni Savula iko involved, lazima no one is above the law.
Haya yanajiri huku mbunge wa eneo hilo Nabii Nabwera kupitia wakili wake Danstan Omari akiwataka maafisa wa DCI kuwakamata wanablogu watatu kwa madai ya kumuhusisha na kifo hicho. Hata hivyo, maafisa wa polisi wamesema uchunguzi unaendelea ili kubaini iwapo ni kisa cha kuzama au mauaji. Willy Lusige, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, kwa hivi sasa tunapumzika kidogo, mengi ni baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali.
Naam, karibu tena mtazamaji. Rais William Ruto ameendelea kuelezea imani yake kuwa Kenya itafikia viwango vya mataifa yaliyoendelea kiuchumi na yenye uwezo wa kujisimamia yenyewe ulimwenguni.
Naam, akihutubu katika kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Maralal kaunti ya Samburu, Rais Ruto kwa mara nyingine amewakosoa wale wanaomkejeli kwa maono yake.
Naam, kwenye ziara yake ya siku mbili eneo hilo, rais pia ametoa onyo kali kwa majangili wanaotatiza usalama katika maeneo ya bonde la Kerio.
Watu wa Samburu, wa Marekani ndio walijenga Marekani. And that is what we must do for this nation. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya.
2.5 years ago, Your Excellency, hakuna siku anakuja kanisa na kanisa wanalia na kuomba mambo ya usalama. I want to thank you and your government kwa sababu saa hizi mambo yametulia. We are not there, but at least there are some steps that have been taken that watu wanaishi kwa amani.
Na kwa kweli yale ambayo umefanya kwa hii wakati mfupi sana, sisi kama jamii ya Wamasai umetufanyia mengi sana. Na tunataka tu kukuambia ya kwamba tuko pamoja na wewe.
Na mtazamaji, viongozi wa upinzani wamemshutumu Rais William Ruto kwa kile wanachodai ni kuharibu sekta muhimu za taifa ndani ya kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wake.
Wanasema elimu, afya na biashara zimezorota huku wananchi wakikabiliwa na gharama ya juu ya maisha.
Na viongozi hao wakijumuisha aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka walikuwa wakizungumza katika hafla tofauti maeneo ya Kayole hapa Nairobi, Limuru na Makueni.
Watoto umesema wapigwe risasi kwa mguu. Biashara zote zimeharibika. Wewe Githinji unaambia Wakenya ati wakupatie nafasi ati you can make Kenya a first world country. How? How?
You know, we have an opulent, wasteful government, big offices, big titles, big people, you know, I don't know how many tons of advisors who will be earning salaries, big jobs and so on. We behave as if we are a developed country. Frankly, this is not rocket science, honestly.
African leaders must stop treating protesters as criminals. In the case of Kenya, in the case of my own country, a senior counsel went out there, PLO next to Kamiti Maximum Prison, to enter and defend young Kenyans who are charged under Prevention of Terrorism Act.
Na mtazamaji, katika michezo ni kwamba kocha wa timu ya taifa ya soka kwa vijana wa chini ya miaka 17 William Muluya ametaja kikosi chake cha mwisho cha wachezaji 25 kitakachowakilisha Kenya kwenye mchuano wa kufuzu kwa AFCON kanda ya CECAFA utakaoandaliwa nchini Ethiopia kuanzia Novemba tarehe 15.
Junior Stars watawania tiketi ya kufuzu kutoka kundi A pamoja na wenyeji Ethiopia, Somalia, Sudan Kusini na Rwanda, ambapo timu mbili zitacheza AFCON mwaka 2026.
Kikosi hicho chenye mchanganyiko wa wachezaji kutoka shule mbalimbali na wale waliochaguliwa kutoka kwenye mchujo na kambi za kitaifa.
Naam, timu ya Kenya itaondoka nchini Jumatatu.
The camp is doing well. Yeah, tunaendelea vizuri. Kwanza venye to keep iko fiti sana, so like tumelearn a lot here in the camps, ndio. Apart from home tumelearnia vitu zingine mingi. Ka for example discipline. Discipline ya camp iko juu kushinda ya nyumbani. Unapata camp kuna the specific time that you are supposed to sleep. There is a specific time that you are supposed to wake up.
With the qualifiers being a tournament, everyone goes there to not only to participate but actually to try and compete. It's one of the ways that the team can play into the World Cups, a tournament that is being held annually for us, and we understand that the maximum stage actually should be for you to be assured of making it to the AFCON is the final. So as a Kenya team, we believe that we want to go and compete, and if we get in the finals, then again, we'll have secured ourselves a place into the AFCON.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ya vijana wa William Muluya wakijipanga na kusafiri Jumatatu, sisi tunakamilisha taarifa zetu. Labda
Naam, tunakamilisha, lakini naona jumbe ni nyingi Rashid hapa. Wengi wanasema kwani Rashid alibeba bifu la jana? Wanasema usmile kidogo nikaa ulibeba bifu la jana.
Napitia kipindi, lakini mambo yatakuwa sawa.
Hapo ndo pale unasema help.
Mambo yatakuwa sawa. Mapito tu.
Wajua umeomba usaidizi bila kutaka. Watu wanaona kwamba unahitaji usaidizi.
Siku njema inakuja, wala msiwe na wasiwasi.
Kwa heri mtazamaji.